Mapokezi ya msanii Zuchu kutoka WCB nchini Komoro hayajawapendeza mashabiki wa Zuchu maeneo mbalimbali duniani. Zuchu na WCB ni brand kubwa sana. Watu wanasema kwamba Zuchu Komoro alivyopokelewa akitua nchi kama Nigeria atapata mapokezi gani? Komoro ni kisiwa ambacho kimepakana sana na fukwe za Afrika ya Mashariki. Komoro huwezi kuitaja population yake ama wingi wa watu kama Zanzibar, lakini ni moja kati ya nchi ambayo kimziki Tanzania imeiacha mbali sana. Yaani Tanzania iko juu, mziki wetu wa Bongo Flava unapojaribu kuweka mzani mmoja na mziki wa Komoro ni vitu viwili tofauti. Huko Komoro msanii kama Mbosso akienda kupiga show anapata mashabiki wengi kulingana na aina ya muziki anayofanya. Lakini WCB kiujumla kama Mbosso Komoro ana hit song na zinafahamika. Inakuwaje msanii Zuchu apate mapokezi ya aina hii? Hii tunaipima kutokana na nguvu ambayo bosi wao Diamond Platnumz aliyokuwa nayo kimuziki. Jinsi ambavyo wanafanya promotion kwa Zuchu ni kubwa kuliko msanii yoyote unaweza kusema vile. Lakini pia uwezo wa Zuchu unavyotambulika na hit song alizotengeneza nyingi zinaonekana kupenya Afrika Mashariki. Inakuwaje watu wa Komoro hawajapokea mapokeo mazuri kwa Zuchu kama ambavyo imetegemewa? Tulitegemea kuona shangwe kubwa kama vile ambavyo tumeshuhudia kwa mfano mdogo tu kuona wasanii wa vichekesho kutoka Tanzania kina Kicheche jinsi ambavyo walipokelewa Kongo na kwingineko. Watu tunabaki na maswali kwamba Zuchu nyimbo zake hazijafika Komoro au promotion ilikuwa ni ndogo. Basi kama unavyoshuhudia kwenye picha, Zuchu akiwa maeneo mbalimbali na amepatana na madensa wake ikiwemo inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ako tayari kufanya show. Zuchu ameonekana akiwa katika sehemu mbalimbali za asili za Komoro akitalii na kuenjoy kujiweka sawa kwa ajili ya show, na hapo ameonekana na densa wake ambaye ni Nzo Amir, wao wakienjoy maisha yao. Picha zake za Zuchu akiwa Komoro zimetambaa sana. Baadhi ya mashabiki wa Zuchu wameonyesha kusubiri sana show hiyo ambayo inafanyika tarehe 10. Wengine wanasema kwamba walijua jina la album hiyo ya Komoro, lakini wengine wakaonyesha kufurahishwa na harakati zake. Wapo waliosema Zuchu karibu Komoro, tiketi ni bei ya chini kabisa dola 15 tu, bei kubwa ni dola 80 halafu katika uwanja wa mpira. Show ya Zuchu itafanyika kesho na ni moja kati ya show ambazo zinategemewa kuwa kubwa sana kulingana na performance ya Zuchu katika majukwaa. Tumemshuhudia katika majukwaa kadhaa akiua. Show hiyo itafanyika kesho katika uwanja ambao unafahamika kwa jina moja tu, ni uwanja ambao unapendwa sana, unaweza kusema kwamba ni kama uwanja wa Taifa ama wa Mkapa hapa Dar es Salaam. Zuchu ataperform katika uwanja unaokwenda kwa jina la Hassan Soil. Huu ni uwanja ambao wa mpira. Tusubiri matokeo, hatuna shaka na performance ya Zuchu, lakini kinachotuogopesha mapokezi ya Zuchu na jina lake na promotion ambazo amezifanya Komoro na jinsi ambavyo anafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, uwanja utajaa.